Karibu, karibu, karibu katika huduma ya Ufunuo wa Imani. Huu ni mwendelezo wa mafundisho na masomo yetu. Tunafundisha kupitia Biblia Takatifu. Kwa hiyo kila kitu unachokisikia, uthibitisho na ushahidi unatoka kwenye maandiko. Kwa hiyo kama unakuja na uthibitisho na ushahidi kwenye comment, unatakiwa uje na uthibitisho na ushahidi kwa njia ya maandiko. Na leo tunakwenda kuzungumzia zaka au fungu la kumi. Kichwa cha somo ni kwamba zaka ni utapeli, utapeli wa kiimani, ni wizi. Kwa hiyo utoaji au upokeaji wa zaka ni utapeli wa kiimani, na ili uweze kuongea chochote unachopanga kukiongea, na kiomba ukiongee mwisho wa video hii, uitazame mpaka mwisho ninapokwenda kukuelezea kila kitu kinachohusu zaka, ili kwamba hayo unayopanga kuyaongea uyaongee katika hali nzuri. Kwanza tuanze na Yesu. Yesu anasema nini kuhusu zaka? Kwa sababu sisi ni Wakristo na lazima tumfuate Kristo. Sisi ni Wakristo, tumfuate Kristo. Tumsikize Yesu anasema nini kuhusu zaka. Katika kitabu cha Agano Jipya, zaka imetajwa mara moja tu na Yesu. Nyaraka za mitume hawakuzungumzia zaka. Vitabu vyote vya nyaraka za mitume za kina Paulo, kina Petro, kina Yakobo, kina nani hawakuzungumzia zaka. Zaka imetajwa mara moja na aliitaja Yesu. Sasa Yesu alizungumza nini kuhusu zaka? Mathayo sura ya 23 mstari wa 23 ndio sehemu ambayo kwenye Agano Jipya zaka inazungumziwa. Mathayo sura ya 23 mstari wa 23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa, bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Kulingana na Yesu, zaka ni jambo la sheria au torati. Pia unafiki wa Wafarisayo ni kuacha kufanya mambo ya msingi ya sheria huku wakijifanya kutoa zaka. Maana halisi katika mambo ya msingi kwenye sheria ya zaka haikuwa miongoni, yani mambo ya msingi, sheria ya zaka haikuwa miongoni mwa mambo ya msingi. Zaka ilikuwa ni jambo dogo la sheria. Mnanaa na bizari na jira ni viungo vya chakula. Zaka katika sheria, Agano la Kale. Zaka kwa mara ya kwanza kabisa imetajwa katika sheria ni Walawi 27 mstari wa 30 hadi 34. Kitabu cha Walawi 27 mstari wa 30 hadi 34 ndio ambapo zaka kwa mara ya kwanza imetajwa, ambao ni matunda, mbegu pamoja na wanyama. Maeneo yote ilipotajwa zaka haijawahi kutajwa kama hela, bali ni vyakula, mazao na wanyama. Maeneo mengine ilipotajwa zaka katika sheria ni kitabu cha Hesabu 18 mstari wa 19 hadi 28, Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 19, Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 hadi 29, Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa 12 hadi 13, Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 14 hadi 17, Amosi sura ya 4 mstari wa pili hadi wa 6, Mambo wa Nyakati ya pili sura ya 29 mstari wa 35, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 31 mstari wa kwanza hadi wa 12, Nehemia sura ya 10 mstari wa 37 hadi 38, Nehemia sura ya 12 mstari wa 44, Nehemia sura ya 13 mstari wa 5 na mstari wa 32, Malaki sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Maeneo hayo yote zaka haikuwa fedha bali chakula. Kuna mtu atasema walitoa chakula kwa sababu hakukuwa na fedha kwa kipindi hicho. Sio kweli. Fedha ilikuwepo kabla ya sheria ya zaka katika Walawi 27. Kitabu cha Mwanzo 23 mstari wa 9, fedha ilitumika kununua ardhi. Kutoka 21 mstari wa kwanza hadi wa 11, fedha ilitumika kununua uhuru. Kutoka 22 mstari wa kwanza hadi wa 15, fedha ilitumika kulipa madeni. Kutoka sura ya 30 mstari wa 16, fedha ilitumika kununua vitu.
Mambo ya Walawi 27 mstari wa kwanza hadi wa 8, fedha itumika kwenye viapo. Kwa hiyo chakula hakikuwa mbadala wa fedha. Fedha ilikuwepo, lakini sheria iliwataka walete chakula. Wengine wanasema walioleta vyakula kwa sababu walikuwa wakulima. Pia sio kweli, kwa sababu kulikuwa na watumishi wa kada mbalimbali ambao walikuwa wanalipa mshahara lakini hawakutoa zaka. Ni wakulima pekee ndio walitoa zaka. Mwanzo sura 40 mstari wa 2, Yeremia 37 mstari wa 21, Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 13, Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 2, Wafalme wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza, Isaya 37 mstari wa 13. Aina za zaka ambazo zilitolewa. Moja, zaka ya Bwana. Kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 31, Hesabu sura ya 35 mstari wa 7 hadi wa 8, Yoshua 21 mstari wa 4 hadi wa 19, Nehemia 10 mstari wa 37. Huko kote na kusomea, nenda ukasome aina ya zaka, zaka ya Bwana, au ni maandiko ambayo unaweza ukayasoma. Zaka hii ilikuwa ni kwa ajili ya Walawi, watumishi wa hekaluni. Walawi hawakuwa na umiliki wa mali yoyote hiyo, hivyo walitegemea zaka ili kuishi. Aina ya pili ya zaka, zaka ya sikukuu au sherehe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 19. Aina hii ya zaka ilikuwa inatolewa mara moja kwa mwaka. Kila mwaka Waisraeli walichagua eneo la kukutana kwa ajili ya kula zaka hii. Unaleta eneo mlokubaliana na unakula wewe mwenyewe pamoja na Mlawi wa nyumbani kwako. Aina ya tatu ya zaka, zaka ya maskini. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 28 hadi 29. Zaka ya maskini ilitolewa mara moja kila baada ya miaka mitatu. Kwa jumla zaka haikuwa 10%, maana walikuwa na zaka za aina tatu: zaka ya Bwana 10%, zaka ya sherehe 10% na zaka ya maskini 10%. Ilikuwa mahususi kwa ajili ya eneo maalum, Kanaani pekee. Kitabu cha Walawi sura ya 27 mstari wa 30, kitabu cha Kumbukumbu sura ya 26 mstari wa 15. Miaka yote 40 jangwani wana wa Israeli hawakutoa zaka. 2. Kama wakifukuzwa katika ardhi ya Kanaani, Musa aliwaagiza wasitoe zaka. Kitabu cha Kumbukumbu sura ya 12 mstari wa 19. Miaka yote 70 ya utumwa Babeli, wana wa Israeli hawakutoa zaka. 3. Mwaka wa Jubilei hakukuwa na utoaji wa zaka ya aina yoyote ile. Kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 9 hadi wa 11, Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 3 hadi wa 7. 4. Maskini hawakutoa zaka. Nenda ukasome Kumbukumbu la Torati sura 26 mstari wa 12, Mambo ya Walawi 19 mstari wa 10. Leo ukitoa zaka, jiulize ni zaka ya aina gani unatoa? Na je, unatoa zaka ukiwa Tanzania au sheria ya zaka ni mpaka uwe Kanaani? Tunaendelea. Leo tuangalie zaka ya Ibrahimu kwa Melkizedeki. Mwanzo sura ya 14 inaelezea vita baina ya mataifa kadhaa ikiwapo na Sodoma ambalo Lutu ndugu yake Ibrahimu alikuwa akiishi. Sodoma ilishindwa katika vita na kusababisha mali zote za watu wote kutekwa na maadui zao, Lutu pia akiwemo. Ibrahimu baada ya kupata habari kuwa ndugu yake katekwa, anaamua kwenda kupigana vita ili amkomboe. Ibrahimu alikuwa na jeshi lake binafsi, watu wanaoishi nao nyumbani kwake. Alikuwa tajiri mkubwa. Wakati anaenda kupigana vita, Ibrahimu akashinda vita na kuwakomboa watu wote pamoja na mali zote. Aliporudi kutoka vitani akiwa na mali na watu aliowakomboa, akakutana na kuhani Melkizedeki ambaye pia ni mfalme wa Salemu. Salemu ni jina la zamani la Yerusalemu. Mfalme anambariki Ibrahimu na kisha Ibrahimu anatoa katika nyara alizorudi nazo sehemu ya 10 anampa Melkizedeki. Mambo ya kuzingatia. Katika kipindi cha Ibrahimu kulikuwa na utamaduni wa kutoa zaka Kwa nyara kwa mtu mkuu kama heshima na sio sheria. Ibrahimu alitoa kama heshima kwa Melkizedeki. Ibrahimu hakuwahi kutoa zaka nyingine yoyote ile kutoka kwenye mali zake zaidi ya hii aliyotoa kutoka kwenye nyara. Haikuwa mali yake, ni mali za watu wa Sodoma. Yaani zile mali ambazo aliziteka nyara aliposhinda vita ndizo alizotolea zaka. Hakuwahi kutoa mali yake. Tatu, Ibrahimu hakutoa ili abarikiwe. Alikuwa tajiri kabla ya kutoa fungu la kumi kwa Melkizedeki. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 6 na kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 21 hadi 24. Nne, zaka hii ya nyara za watu hutolewa kutokana na ushindi wa vita. Wana wa Israeli pia walikuwa na aina hii ya zaka. Kitabu cha Hesabu 31 mstari wa 26 hadi 30. Kwa hiyo ni ukosefu wa maarifa kwa mtu yeyote leo kusema anatoa zaka kama alivyotoa Ibrahimu kabla ya sheria, maana Ibrahimu alitoa nyara za vita, hakutoa mshahara wake wala mali yake yoyote ile. Zaka aliyotoa ni zile nyara alizozichukua alivyoshinda vita, zile mali alizochukua kutoka kwa wale aliowashinda vita. Ni ukosefu wa maarifa kusema unatoa zaka ili ubarikiwe kama Ibrahimu, maana Ibrahimu alikuwa tajiri kabla ya kutoa zaka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 6, soma. Watu wa mataifa ni matajiri, tena wengine ndio matajiri wanaoongoza duniani na hawajawahi kutoa hiyo zaka, wala hawajui kama unafikiri inaleta utajiri. Kuna watu wengi tu wa mataifa mengine ni matajiri wakubwa duniani na hawajawahi kutoa zaka. Na Ibrahimu alitoa zaka, hakutoa kwenye mali zake, ni zile mali alizozipata alikwenda kupigana vita, na hakutoa ili abarikiwe, kwa sababu alikuwa tayari ana mali za kutosha. Kwa hiyo hapo kuna kitu unachotakiwa kukielewa na utoaji wa zaka. Hayo masomo yote, maandiko yote ninayokutajia unatakiwa uende ukayasome. Sasa tunakuja kwenye hii zaka yetu hii ambayo wengi wakisimama Malaki 3 mstari wa 7 hadi wa 10, Malaki 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Tunaendelea. Malaki 3:7 hadi 10. Maana katika maandiko yanayowafanya watu watumwa ni haya. Labda niseme kwa ujumla, ili uweze kupata maana halisi ya ujumbe wa mwandishi, ni lazima usome barua yote, ni lazima usome kitabu chote. Kwa hiyo, ili ujue ujumbe wa Malaki kabla haujafika Malaki 7:3 mstari wa 7 hadi wa 10, anza kusoma kuanzia Malaki 1. Malaki 1, Malaki sura ya kwanza mstari wa 6. Mwana humheshimu babaye na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, hicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaoidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Malaki sura ya 2 mstari wa 1. Na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Malaki 2 mstari wa 1. Na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Malaki 3 mstari wa 3. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Kwa hiyo pasi na shaka ujumbe wa Malaki ulikuwa kwa ajili ya Walawi makuhani na sio kwa kila mtu. Somo la kwanza huko nyuma tulikotoka. Sawa? Huko nyuma tulikotoka, zaka ya Bwana inatolewa kwa ajili ya Walawi, kwa ajili ya utumishi wa hekaluni. Walawi walikuwa wa aina mbili, Walawi wa kwenye mji na Walawi wa hekaluni. Waisraeli walitoa zaka zao za Bwana na kuwapa Walawi na kwenye mji yao kama zaka ya Bwana. Kisha Walawi wa kwenye mji pia nao walitoa sehemu ya 10 ya zaka waliopokea na kuwapa Walawi wa hekaluni.
Hii inaitwa ni zaka ya zaka. Kulikuwa na ghala zilizojengwa na kuhifadhi chakula cha Walawi wa hekaluni, maana hakukuwa na umiliki wa mali yoyote zaidi ya utumishi wa hekaluni. Kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 21 hadi 32 na Nehemia sura ya 12 mstari wa 44 na 47 inaeleza hivyo. Watu wa kawaida hawakuruhusiwa kupeleka zaka zao hekaluni, lazima zipite kwa Walawi. Yaani watu wa kawaida, ukisoma hivyo vitabu vya Hesabu, Hesabu 18:21 hadi 32 na Nehemia 12:44 hadi 47, watu wa kawaida hawakuruhusiwa kupeleka zaka zao hekaluni, ni lazima zipite kwa Walawi. Malaki 3 sasa mstari wa 7 hadi wa 10. Mungu anawakemea Walawi makuhani na sio wewe Mtanzania. Sheria ya zaka ni lazima apewe Mlawi wa kupelekwa kwa kuhani, mtu wa kawaida haruhusiwi. Wao wenyewe Wayahudi waliacha kutoa zaka, maana ukuhani wa Walawi uliharibiwa, lakini Mtanzania anatoa. Mungu atufungue fahamu zetu tuone. Na kama ukiendelea kutoa zaka, agizo la Agano la Kale lilikuwa ni agizo la sheria. 10% ya zaka ni sheria, sheria ya Torati ya Musa. Agano Jipya hauko tena chini ya sheria, kwa sababu Agano Jipya tunamtazama Kristo. Na Agano Jipya lote sehemu ambayo Kristo amezungumzia zaka ni moja, nayo alikuwa akiwaambia wanafiki waliokazania zaka na kuyaacha mambo ya msingi, kwa sababu ukiamua kushika sheria ya kutoa zaka inatakiwa ufate sheria ya Torati yote, kwa sababu sheria ya Torati ukivunja moja umevunja zote. Na Agano Jipya la Kristo Yesu, amelaaniwa mtu yeyote ambaye yuko chini ya sheria, kwa sababu Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu. Kwa hiyo usipotoa zaka hauwezi ukalaaniwa, kwa sababu Kristo alifanyika laana kwa ajili yako. Lakini ukitoa zaka unalaaniwa kwa sababu bado uko chini ya sheria ya Musa. Agano la Kale liliandaa ujio wa Kristo. Kristo amekufa, amefufuka na sasa yu hai, ambaye ni Agano Jipya. Inatakiwa tumtazame yeye, anaelekeza nini na anafundisha nini, na hiyo ndio maana ya kuwa Mkristo. Hauwezi ukawa Mkristo wakati umekataa kumfuata Kristo, anafundisha nini, anaelekeza nini. Wewe sidhani kama unaweza ukafikia imani ya mitume kama kina Petro, kina Paulo, kina Yakobo, kina Yohana. Vitabu vyao vyote vilivyoandikwa, hakuna hata sehemu moja mitume wanazungumzia utoaji wa zaka. Kwa hiyo utoaji wa zaka ni utapeli wa kiimani, na wanaofanya kwa sababu watumishi wamepitia vyuo vya Biblia. Vyuo vya Biblia vina mitaala, mitaala au syllabus zimeandaliwa na binadamu. Kwa hiyo waliweka benefits ili ukipita kwenye chuo cha Biblia utakapoenda kuanzisha huduma uwe na vitu vya kufaidika kama pesa za zaka na vinginevyo. Lakini kama unamwamini Kristo na ukisoma nyaraka zote za mitume hakuna sehemu wanazungumzia zaka. In fact, zaka ni Agano la Kale. Ukisoma kitabu cha Wagalatia chote utagundua kama utakuwa bado uko chini ya sheria ya Musa, basi utakuwa unatembea chini ya laana ya Torati. Mungu akubariki. Kama umeelewa, umeelewa. Na maandiko yote niliyokusomea nenda ukayasome. Kama hujaelewa, haujaelewa. Mungu akubariki. Tukutane tena video zitakazofuata.